Mara hapa kwa yeye mtu ambaye hawezi kaelewa, Roho Mtakatifu basi Mungu akatueleze. Tunaamini kama uko pamoja nasi na utazidi kuwa pamoja nasi kwa mengi zaidi, Mungu utatupatia kulingana na mapenzi yako. Acha mtumishi wako Mungu ukamtumikishe vile ambavyo Mungu uliandaa. Basi Mungu asionekane yeye, bali wewe ndio uonekane. Asinene, basi Mungu wewe ndio ukanene nasi. Neno lako likawe na nguvu katika sisi. Tena neno lilo Mungu tukalifanyizie kazi na tukaliishi. Asante kwa maana utakuwa pamoja nasi katika yote. Tunaomba kupitia jina la Bwana Yesu Kristo, Mwokozi na Mfalme wa maisha yetu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Najua leo nisikia mafundisho na najua tunakuwa na somo yetu nzuri yenyewe tulikuwa tunafundishwa somo ya Roho Mtakatifu. Hii somo kawaida ni somo moja hivi watu mara nyingi hawapendagi kuijitia ndani, lakini ukiangalia mambo mingi tunakuwa tunafere ni kukosa kujua hii somo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu nilipoangalia hata kwenye somo ya vision pako kipengele ndani kinaitwa uvuvio, yani kinaongelewa ni mambo ya Roho Mtakatifu. Na wakati tulipokuwa tunajifunza vision au maono, tulisema kwanza maono inabeba vipengele vinne. Sasa vile vipengele vinne usipovijua lazima ufele kufikia maono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Tukaona kwamba katika kufikia maono yenyewe panakuwa pako kusudi, kunakuwa na yoyo maono na kunakuwa shauku na kunakuwa na uvuvio. Sasa katika kile kipengele cha uvuvio ndo kimo kinaongelewa mambo sana ya Roho Mtakatifu. Sasa tumemaliza muda mwingi, muda siku mingi tuko tunafundishwa kwa ajili ya Roho Mtakatifu, lakini huwa watu wengine wanaona tu kama tu ni kawaida, lakini ni kitu cha kuzingatia sana. Juu tusipokuzingatia hicho kipengele tunaweza hata mbingu tunaweza tukazikosa. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Ya, juu hiyo ni kipengele kikubwa sana na ni kipengele cha kuzingatia kweli. Huwa mara nyingi sana Wakristu tunasema tuko Wakristu, lakini kukosa hiyo nafasi hiyo tunaonekana kama sisi ni wanafiki. Ya, so ni somo nzuri sana. Sasa tulipofikia pale, nafikiria tulifikia kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Tukasema kwamba tunataka tueleweshane kwa ajili ya hii ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu walituelewesha, najua kwa wale wenyewe walielewa, umeshaelewa. Tuli discuss tu ni hapa kwenye ubatizo wa moto. Ndio nafikiria kwenye tutachangia changia ili si wote tujue kinachoendelea kwa hii ubatizo wa moto. Lakini mimi kutafuti kuna nia yangu gisi nilikuwa nafanya, niliona kama ubatizo wa moto ni wenye huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japokuwa hata watu wengine wanasema ubatizo wa moto ni kupitia mateso. Inaweza kuwa ni kweli, lakini ni selo gisi sasa na yeye gisi amekamata hiyo kivese na hicho kipengele chake. Inaweza ikawezekana, unaona. Lakini bila kukawia tutasoma kwanza kitabu Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume tusome 1 mpaka 3. 1 mpaka 3 nafikiria. Tuangalie kwanza hapa juu hii ubatizo hapa kwanza ndio kwenye inasemekana sana. Sasa bila kujua hapo, bila kuangalia hapo, Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 3, kwa yule mwenyewe naweza kusomea. Matendo ya Mitume, ubatizo wa moto ndio Nataka tuangalie.
Matendo ya Mitume
Yes.
1,
1 mpaka 3.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza, sura ngapi?
Sura ya pili.
Sura ya pili, tunaanzia mstari wa kwanza hadi 3.
1 mpaka 3.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upeponi wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hapa jinsi Biblia inasema juu ubatizo wa moto ilitokea, nafikiria ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ilikuwa siku ya Pentekoste.
Ndio.
Ilikuwa siku ya Pentekoste ndio Yesu nani. Lakini tukiangalia hii verse vizuri, hakuna nafasi kwenye wanaonesha kwamba kama walibatizwa kwa moto.
Ndio.
Wanaonesha tu moto uko pale, lakini wanasema kama watu walibatizwa kwa moto. Unaona? Hapa tunaona panaongelewa roho, upepo, moto na uvumi. Uvumi ni ile nani? Ile nani ya. Sasa tujue kwanza tujifunze, tujue kwanza ubatizo ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Amen.
Tujue kwanza ubatizo ni nini kwanza. Juu ubatizo pako mwenye anaweza tuexplique ubatizo ni nini?
Tunayaka mtu anayebatiziwa selo gisi tulifundishiwa wakati tunapobatiziwa, mtu anayebatiziwa inaonyesha ukibatiziwa ni kufa pamoja na Yesu, na ukiitoa katika maji inaonyesha kama kufufuka pamoja na Yesu.
Ndiyo.
Ndio selo gisi shi tulifundishiwa katika mafundisho ya ubatizo.
Yaani hivi tuseme kwa mfano, nikishika kitambala au kitu tu nakishika na kiingiza mumai. Yaani siwezi kusema kama nimekibatiza.
Hatuwezi kulinganisha kitu na hiyo kazi ya Mungu si yenyewe Mungu alituambia kwa ajili ya ubatizo. Kitu ni kitu, na sisi tunaokuwa watu wa Mungu wote tunapobatiziwa hatuwezi kufanisha na kitu.
Yaani seke ubatizo, seke kubatiza yani ni ile tu nani, lakini kama hivi kitu kikiingia maji hatuwezi sema kama kilibatiziwa au
Kitu hakibatizwi, kinabatizwa mtu.
kinadumbukia mu maji tu.
Kunabatizwa mtu. Kile unalowanisha
Kile kimedumbukia
Kinadumbukia, tunakirowanisha.
kilowanisha juu ni kitu.
Juu ni kitu.
Yes.
Yaani mtu ndo akishaingia mu maji na ndo
Ya selo kisi tunaiona kabisa katika hali ya Ukristo, mtu kitu kinachobatizwa ni mtu ndio anabatizwa.
ni mtu tu. Hata kitu kinaweza batiziwa.
Ah,
hapana,
Verite.
hakuna kwenye kinaandikiwa.
hakuna kumeandikwa Biblia.
Mbona watu tunakuwa tunakwambia hivi? Bwana wewe uko sawa shakubatiza na pombe. Amusikiaje hiyo mwe inasemeka?
Ile inakuwa ni slogan.
Makauli tu.
Hiyo ni
Yaani ausikii kama hiyo ni moyo yenyewe inakuya, hata kama tuseme watu wabatiziwa.
Inakuwa ni tu terme.
Lakini ausikii kama ni moyo inakuya. Jua kusema kwamba okay, twende pole pole. Hivi sipapo Biblia fasi moja anasema kwamba Yesu atakia kama mwizi. Eske Yesu ni mwizi?
Haimaanishi kama Yesu ni mwizi, lakini kwa sababu mwizi anapokuja huwa hakutaarifu,
Ni banamaanisha hakutaarifu. Si ndio Bwana walifanya vile.
na wakatoa mfano kwa Yesu atakuja kama mwizi.
Sasa na ile kubatiza inaweza kuwa ni hivi.
Lakini mtumishi, ukisoma katika maneno, ukisoma pale aliposoma mtumishi ile siku akasema walisikia mbele ya mtu kubatiziwa, Hata Biblia inasema nendeni ulimwenguni mkayafanye watu kuwa mataifa wakabatizwe.
Hapana.
Inasema kwanza mbele ya kuwafanya unafanya nini?
Wakabati.
Uwahubiri. Uko tofauti kwanza, washasikia ile neno. Hawezi ambia tu mtu sasa nenda kubatiza.
Akiamini saizi unaenda kubatiza.
Hata akiamini, aliamini kwanza kitu kialisikia.
Ndio, usikie.
Hawezi ukaamini kitu kenye hakusikia.
Kitu hakusikia wala hukuona.
Unaona? Inafaa kwanza aamini, anajua nini nye anaenda fanya. Ndi juu hawezi kamata.
Lakini tunajua kama kubatiza ni semboli. Kubatiza ni semboli. Lakini leo unaweza kaamua juu kubatiza, kama unaamua kubatiziwa, yani unaenda unafanya semboli ya kusema kwamba unaenda kuacha mambo ya kale, unakuwa mtu mpya, sawa? Lakini unaweza ukabatiziwa lakini usiache vitu ya kale. Eske utakuwa ulimwamini Yesu kweli? Kama unabatiziwa afu auachi mambo ya zamani,
Ya, na ukiamua kubatizwa inaonekana kuwa
una
ushaamua kuacha yale mambo yote ya kale, unataka kuwa mtu mpya.
ya.
Ya.
Sasa kama hujaacha
Pale utakuwa uko katika makosa hiyo
Hukumu kwako.
utakuwa ulibatiziwa au utakuwa ulifanya?
ubatizo.
Utakuwa ulibatiziwa.
Utakuwa ulibatiziwa?
Umebatizwa, ila hukumu kwako sasa.
Safari ya kubadilika ndio inakuwa ngumu.
Ilikuwa ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Basi hii ya kubatizwa na moto tuende kuiangalia pale kwenye kile kitabu cha Luka, si ndio kwenye tulionea yako Luka Mtakatifu 3:16. Ndio mimi nafikiria hii ndio itatuelewesha vizuri gisi ya kubatiziwa na moto. Unaona?
Luka ngapi?
Luka 3 mstari wa 16 mpaka 17.
11.
Hapo ndio nataka tuchezee hapa juu tuelewe mzuri kubatiziwa na moto iko aje.
Tunasoma Luka sura ya 3 mstari wake wa 16 hadi ngapi?
Hadi 17.
Hadi 17. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuwaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza kidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Amen.
Sasa hapa ndio kwenye mimi nataka sasa tufuatilie vizuri juu pako ingine fasi wanasema kubatiziwa kwa moto hapo. Mwingine kingine kitabu. Lakini huyu ndio mwanzilishi mwenye alisema kama atakaye kuja ndo atatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Ndio.
Na Mathayo kwa
Na Mathayo, Yohana ndo alisema. Pako ingine hakuna ingine fasi.
sasa hapo ukifuata sasa, ukiingia kudeba hii moto hii, ukiingia kule anaongelea, ukiingia kule ku Petro anaongelea jinsi maana hiyo hiyo kingali unatafuta utaipata hata kwa Petro.
Oh. Na kwa Petro tutaipata.
Wewe endelea kwanza kulani yako kwanza, tuelewa.
Kabisa tulikuwa hapa ndo kudeba juu ya kusema tusote out kubatiziwa na moto. Juu wengine hawaaminia kama kubatiziwa na moto iko. Unaona? Sasa kitu cha kinatafuta hapa, tunataka tujue kubatiziwa na moto iyaje, kama ina exist ni aje. Juu tumesikia kama yamesema mimi nitawabatiza kwa mai, lakini atakaye kuja atawabatiza kwa roho na kwa moto. Sasa bisha kwa vitu vitatu hivyo. Kwa mai tunaijua si wote tunaenda pale kwa mai wanatubatiza na mai, unaona? Na kwa Roho Mtakatifu tumeshaielewa, wametufundisha hapo. Sasa hivi sasa tunaenda kufocus juu ya kubatizwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na mtu mwenye ameleta hii jambo mwenye alianza kusema ni Yohana. Wakati alikuwa anaambia watu, anawaonyesha kwamba yeye atakaye kuja atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Sasa kwa moto tumeshaelewa. Sasa tunaenda sasa juu tujue sasa kwa moto, tushaelewa kwa Roho. Tunataka tujue kwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hapa kitu chenye nilisema hapa juu tuelewane bien. Depuis ile siku nilikuwa nasema hivi. Nikasema hapa kama pako si kusoma sana, Lakini tunajitahidi kujua ule mapointi kwanza mwenye buna nani. Lakini phrase ikishaisha banatiaga ting. Si ndio hivyo?
Yes.
Ya, lakini pakikuwa kale ka kitu ka kupumzika, sasa ile phrase ingali moja. Vile vyote wenyewe ingali nasema ni vitu vimoja. Ndio hapo kwenye niko nataka tuelewe kwanza hapo. Hapo 17. Ni 17.
16.
Hapa Biblia inasema kwamba yeye ajaye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Afu pako pointi hapo. Si ndio hapo sasa? Yaani inapumzika si, lakini angalia naongea bongo. Angalia naongea. Sasa ambaye pepeo lake li mkononi. Si wote tunaelewa pepeo? Eh? Pepeo ni nini? Eh? Pepeo?
Kile kidogo
Sema jina yenye watu wote wataelewa. Eh bana, si wote tunaelewa pepeo. Tuingi hapa si ndo hapa sasa huyu ndio anaongea kubatizwa na moto. Sasa inabidi hapa ndo tufafanue juu tuelewe kubatizwa na moto ni ai. Tusipoelewa hapa, haki ya Mungu tutajua wenye barakoa wanaongelea. Pepeo ni nini?
pepeo niko kama nikaingio.
Amin.
Kama kaingio. Pepeo ni hii, unaona hii nani na
Eh?
Ungo.
hii ungo.
Mungu
Unaona? Unafaa hivi na pepula ile makapi inaenda ngambo yake, nani inaenda ngambo yake.
Lungo.
Unaona?
Ungo.
Ukisoma mtumishi, ukisoma katika Petro ile roho hiyo moto. Moto ni kitu kenye kinaunguza uchafu.
Uchafu.
Unasikia? Kinaunguza uchafu. Juu nakwambia dhahabu mbele ya kusema ikue mzuri ni lazima ifanye nini? Ipite kwenye moto.
Moto.
Unaona? Njoo ile moto maana yake mtu akishapokea Roho Mtakatifu anakuya na ile moto ndani yako ni ya kuteketeza, inalunguza ile uchafu yote ilikutana ndani yako.
Takatifu.
Unaona?
Sasa.
Njoo maana ya hiyo moto. Unaona? Juu Roho Mtakatifu kwanza, Roho Mtakatifu upokea za Roho Mtakatifu anashuka na ile moto. Sasa ile moto kisha ingia ndani mwako inakuwa nini? Inasafisha.
Transform.
Njoo ile pepeo.
Yeah, pepeo ni lungu.
Unaona? Inaanza kutosha ile uchafu. Kisha pale pale ukishuka pale anasema makapi. Makapi ni ile uchafu.
Yeah.
Ile uchafu ilikutana mule ndani yako. Anaanza isafisha.
Safisha.
Sasa wewe ushakubaliana na sie kama kupako kubatiziwa na moto.
Lakini ni kitu hii, ni kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Eh.
Roho anaingia, anakuja na nini? Moto.
Sasa hivi nani swali linakuja. Hivi tuendeleshe kwanza, tujue kwanza hivi vitu vyenye vinatumika hapa juu ndio tuone hiyo pako difference eh? Anasema pepeo liko mkononi mwake. Pepeo lake li sana li mkononi mwake.
Ni mkononi mwake.
Ni kudiseti
Yeah,
na kuikusanya ngano na galani mwake, bali makapi ataitete. Sasa unaona wakati mtu iko na pepeta wala tunaona michele kisi watu wanafanyaga papo ile michele watu tulikuwa tunatwanga afu unaitia mulungu afu unakuwa unapepeta hivi sawa. Sasa ukisha pepeta ile michele eh? Wakati unaipepeta inabakia michele yo yenyewe eh? Eske ile mchele kapa gari patakuya mo tena nani makapi
Mtakula kalungu.
Na majiwe.
Hamtakosa makapi ndani.
Yenye ko bien
Ndio.
Yeah.
Hamtakosa.
Lungu itatosha vyote.
Magamba ilitoka.
Inaenda kama
eh?
Lakini ile ulijua kidogo haitatoka.
vumbi. Panakuwa sawa makarume.
Haita tu
Na ule utulume ule wasikaje utulume ule wenye haikumenyoa mzuri haitatoka.
Karume. Yenye kumenyewa.
haita tu
Itabaki.
Ile utaitosha na mkono.
Naomba tena ufanye nini? Uanze chakula.
na mkono.
Yeah.
Na mkono njo
Na machanga itabakia.
Okay. Lakini najua au tungali pale pale, tungali pale pale. Hapo mimi naona si wote tunataka tuelewe sasa kitu chenye maana ya ule moto ndani ya mtu, eh? Nafikiria hapo si wote tumeshaelewa sasa. Hapa mimi najua hapa kila mtu ameshapata standard ya kuelewa hiyo nafasi. Juu tunajua kama wakati ukishapokea Roho Mtakatifu na moto unakia ndani yako, unakia kusafisha, kutoa ule budugudugu wote, eh? Si ndio hivyo? Uchafu wote. Afu ndio unaenda kuchomwa kule, si ndio hivyo? Sasa hivi mwenyewe ameshachomwa, eh? Mwenyewe ashatoa nani? Mwenyewe ashatoa, juu unaweza kupokea Roho Mtakatifu afu kabakiana na zile dugudugu ndani, sawa? Na ukishapokea Roho Mtakatifu ile moto ikishachoma zile nani, si panakuwa vitu viko difference hapo. Hapo nafikiria tunakuwa na watu wawili wako difference. Juu unaweza kupokea na moto na Roho Mtakatifu. Unaweza kumpokea Roho Mtakatifu. Lakini kama huyampatia ile nani, huyampatia ile nani, ile nafasi juu apate gisi ya kuchoma ule mabitu. Yaani ule mtu na mwenyewe ameshapata, na mwenyewe ashapatia nafasi Roho Mtakatifu kuchoma ule madugudugu ule, panakuwa pako difference. Juu wakati umeshachoma nani, yani mchele umeshatoa ile nani yote, ile makapi, ule uko saint. Unaona? Na ule mwenyewe hujachomewa, lakini roho uko ashakuwa ndani yako. Ndio maana tulisema hivi, mpaka mtu anaanza kuwa anapokea Roho Mtakatifu, lakini akitoka hapa anaenda kule nje anakuwa mwingine mtu. Huyo hayachomewa huyo. Huyo yani huyo tuseme sasa ni kama hayabatizwa na roho na moto. Mtu mwenye ashabatizwa na moto, yani akifanya hata kosa kwanza, mimi najua anakuwa anakosa amani sana. Na vinakuwa viko vigumu sana kukaribisha. Ndio pale sasa tunasema kwamba mtu anaweza ukamkaribisha, tuseme kwa mfano ni mzinifu au ni kunywa pombe au ni mwenye iko na zile tabia mbaya, anampokea Yesu, tunambatiza. Usiwazi kama ataweza kakamata ile ile siku kubadilika, me itakamata muda. Ile roho iko nenda juu ule moto wanasema kama ule moto, hii moto wanaita hapa si ndio moto wa jana mwe?
Sio mtu wa jehanamu.
Hapa ni.
Lakini tunaujua moto wa mapumba, unaujua moto wa mapumba kisio unawaka.
Yeah.
Unawakanga pole pole.
Oui.
Tena moto wa mapumba hata mvula inyeshe, hata mvula inyeshe unajua kama uzimikaji. Sasa unaenda unawaka pole pole. Wala unaona ukienda pale kwenye wanatupa uchafu pale. Hapa pale nani? Pale kwenye wanamwaga uchafu. Pako moto unaweza kuwa ushafanya miaka ngapi lakini uzimikaji. Lakini hauwezi kumaliza vile uchafu vyote mara moja. Na hiki ni kitu kwanza sie kinatusumbuaga sana kwa Kristo. Leo unaweza ona Mkristo anaokoka, lakini unataka akue sawa sawa na gisi mtu yuko. Na gisi wewe uko. Unaona? Lakini unapaswa kuelewa kwamba pako moto utakuwa uko polepole mule ndani uko nenda unachoma ule kutabia kidogo kidogo. Ndio maana unakutanaga sasa mtu alikuwa mongo anaenda unaishi. Alikuwa mzinifu unaenda unaishi. Je, ni ule moto sasa uko unaenda unamchoma kule. Sasa na ile kuchoma pale ndio pale yenyewe mimi nakuwa mara nyingi sana nasema mafundisho nayo ni ya muhimu sana. Ukiangalia tunaona hapa watu hapa wenyewe balianzisha injili hapa kuanzia hapa kwenye Roho Mtakatifu ibashukie. Yaani vitu vyenyewe balifanyaga hapa ni vitu vya maajabu sana. Unaona? Je, nini? Ile moto ilibasafishaga. Unaona? Hapa walikuwa wanakamata hata vitu, wanashika vitu. Mimi nashika hata vile nauzisha hata ile gari yangu tumpatie mtu mwenye hana kitu. Je, nini? Yaani bamesha chomewa, yani bamesha batiziwa na moto. Yaani bako yani injili cha batogota ndani. Bwana Yesu asifiwe. So difference ya mtu mwenye yani difference ya mtu mwenye ana nani, mwenye anabatizwa na moto ni mtu mwenye iko hawezi, yani kusema afanye dhambi biko vigumu sana. Na hiyo ni level kubwa sana. Hiyo ni level ya juu. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa moto ndani yetu ni kukuya Kuchoma ule matabia wenye usiowezekana. Unaona? Ukiwa kama kweli pako tabia nyingi inashindikana yenye haimpendezi Mungu, kama ingali ndani yako ujue kama uyabatizwa na moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukifika mwa hiyo level unakuwa uko mtu mwingine. Unaona? Nafikiri hapo si wote tumeshaelewa. Kwanza mtumishi achaleta hiyo verse. Hiyo verse mimi sikukuwa hata nayo hiyo. Unaona? So seke kubatizwa na Roho Mtakatifu ni kuchoma ule matabia bubaya wote wenye uko ndani ya mtu pole pole. Butu na ndo mtu anaenda iko na badilika. Mtu iko anaenda na badilika. Leo alikuwa mzinzi anaacha, leo alikuwa muongo anaacha, na mpaka kisi inaishia huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome tena ingine nani hapa. Wakorinto wa kwanza 7:17 mpaka 27.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 17
Mpaka 27.
mpaka 27.
Haitatukawiza hii kweli. Mpaka 27. Ah, hiyo kila mtu ataisomea kunyumba. Tusomee tu. Try basi kwanza kusoma.
Lakini kama Bwana alivyowagawia kila mtu, kama Mungu alivyomwita kila mtu, na aendee vivyo hivyo. Ndivyo ninavyoagiza katika makanisa yote. Je, mtu fulani ameitwa hali amekwisha kutahiriwa? Asijifanye kama kwamba hakutahiriwa. Mtu fulani ameitwa hali hajatahiriwa bado, basi asitahiriwe. Kutahiriwa si kitu na kutokutahiriwa si kitu, bali kuzihifadhi amri za Mungu. Kila mtu na akae katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa. Je, uliitwa au mtumwa? Je, uliitwa u mtumwa? Usione ni vibaya, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru, afadhali kuutumia. Kwa maana yeye aliyeitwa katika Bwana hali ya utumwa ni huru wa Bwana. Vivyo hivyo yeye naye aliyeitwa hali ya uhuru ni mtumwa wa Kristo. Mlinunuliwa kwa thamani, msio watumwa wa wanadamu. Ndugu zangu, kila mtu na akaye mbele za Mungu katika hali hiyo hiyo aliyoitwa nayo. Kwa hali za wanawali sina amri ya Bwana, lakini natoa shauri langu. Mimi niliyegaliwa kwa rehema za Bwana kuwa mwaminifu. Basi naona hili kuwa jema kwa ajali ya shida iliyopo, kwamba ni vema mtu akae kama alivyo. Je, umefungwa kwa mke? Usitake kufunguliwa. Umefunguliwa? Usitafute mke. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitafakari sana hiyo verse jinsi inavyosema, unaona kama sisi wanadamu hatuwezi kubadilisha mtu. Unaona? Lakini mtu mwenye anaweza kubadilisha mtu ni Mungu peke yake. Unaona? Sasa kitu chenye sisi tu tunapaswa kuwa na jukumu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo ndio wenyewe sisi tunapaswa kujua, ndio tunapaswa kuwa nao ili ya kuwafanya watu wengine waje kwa Yesu. Kwa sababu ukishaelewa ile kubatizwa na moto, unajua kama mtu hawezi kaacha zile tabia one time. Unaona? Wewe ni kubakia unamfundisha na kumuonesha ili aende anabadilika polepole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unakutanaga mara nyingi sana, tunaona kama si kanisa zetu za kinani, hii nafasi inakuwa inashindikana sana, na ndio maana unakutana kanisa zetu mara nyingi hazialagi. Juu tunakuwa tunajaji watu. Yaani hatuelewi ile Hii nani ya kujua kama mtu ile kuenda na batizwa na moto ni polepole, inakamata muda. Unaona? Na ndio maana upendo wetu sio ule upendo wenyewe mtu anakufanyia vitu vya mzuri. Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni kubeba udhaifu wa mtu. Unaona kama tunataka tufike mbali, tukijua kubebeana madhaifu au tukijua kubebeana mizigo, tunaweza tukafika mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unugua mara nyingi sana upendo wetu sio huwa hivyo. Upendo wenyewe tunajua sisi, tunajua kama ni ule upendo tu, ukishakia kuniangalia unaniletea vitu ndio mimi najua ni upendo. Lakini huyo sio ndio upendo. Upendo ni pale kwenye unabeba udhaifu wa mtu. Yaani kwa mfano mimi naweza kuwa niko na kosa. Kama unanipenda unaweza kaa kuniambia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mimi mwenyewe ananiambia yako sana. Na kwa nampenda sana. Naona kama huyu ni kama mtu mwenye ananipenda. Lakini pako wengine unakutana mtu anaweza kuona na kosa lakini hasikwambii. Yaani hiyo sio ndo nani. Sasa na huo upendo ndo wenyewe sisi tunapaswa kufanya, na ndo unaweza katraki batu kubaleta kwa Yesu. Kwa nini? Tumeshaelewa kwamba tabia ya mtu kusema itoke kwa mtu inapasha ikamate muda. Juu kubatiziwa kwa mtu kwa moto, yani inaende na choma ule matabia mdogo mdogo. Wewe umeshaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Yeah. Yaani umeshaelewa kama mtu kumubadilisha naenda pole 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 pole. Unaona? Yaani ile moto iko naenda na choma na ndio kisi mtu iko naenda anabadilika. Anaenda anabadilika. Lakini leo pako watu wenyewe basemeshana hata na mtu. Jani anafanyaga hivi na hivi na hivi. Na ile kutoka kumsemesha na ndio uko unaenda unaongezea vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si tukiwa kwa na upendo. Juu hapa hakuna mtu mwenye iko na injili ya kusema sio kweli anaweza kubadilisha mtu. Aseme anambadilisha mpaka nani yake. Unaona? Haiwezekani. Mungu mwenyewe ndiye anaweza kubadilisha mtu. Lakini sisi strategy yenye tunapaswa kuwa nayo ni ya upendo. Ile upendo na ile upendo, hapana upendo wa kupenda mtu juu anafanya vya mzuri. Ni kubeba ule udhaifu na kwenda kwa namuona huko unamwambia kitu. Unaona udhaifu wake. Isi ndio matangazo. Unaweza kumuonesha. Unamuonesha. Unaona? Na pale ndio unamsaidia. Kweli pako wengine leo unaweza ndio kuwaonesha kitu. Bana kwa ndio anapatana kuona kama wewe ndio enemy. Lakini ukikala kwa magoti usiku, pako siku moja atakuwa iko na challenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu wewe ukimuona tu kisa na kuchukia na wewe unaanza chuki. Unajua kama unaleta vita pale. Hautamresili yule mtu. Unaona? Tujue kama kubatizwa na moto mtu hawezi badilika bale bale. Na si hatuna uwezo wa kubadilisha mtu. Mungu mwenyewe ndiye anataka kumbadilisha mtu. Lakini si kitu chenye tunapaswa kuwa nacho ni upendo. Na sio ule upendo wa kusema kwamba mpaka mtu akufanyizie vya mzuri vya nini. Juu najua watu wengi mara nyingi sana wanapenda watu wenye watabafanyizia mzuri. Juu kuleta nafsi ni nyingine kitu kikubwa. Sasa utaleta ile nafsi na ile nafsi iko nachezea matope kubwa. Inabidi uangalie kisu utaionyesha kwanza upendo. Unaona? Sasa ndio maana unakutana sasa mara nyingi sana tunakuwa tunaishue sana juu ya nafasi kama hiyo. Unaona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho ndio kitu chenye mimi naweza nikaongelea. Najua kama kubatizwa na moto ni kumaliza tabia mbaya za mtu ndani yake polepole. Juu moto wa mapumba kisi unawakaga pole pole. Yaani unaweza pita fasi lakini usione kama pako moto, lakini pako moto mule chini. Uko unawaka uko na ndio unachoma pole pole, ndio unachoma pole pole. Na ndio kisi mtu yuko nenda anabadilika. Unaona? Mungu mwenyewe ndiye anaweza kubadilisha mtu. Lakini sie tukue na ile tabia ya kusema kwamba tuwe na upendo na watu wote. Kwa maana Mungu angalia na upendo ulimwengu, hapendi mtu mwenye atapotea. Unaona? Ndio. Kwa hiyo nafikiria kama umeelewa, wala kama ukaelewa unaweza kutoa swali. No. Na kama umesikia useme amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hapa mtumishi hii nani hapa kwa hii nani ilimaliza kila kitu.
Kwa hiyo pesa yako tusome.
Ukisoma nini inasema Hapa anasema moto usiozimika.
Tupatie kwanza verse tuisome.
Ni pale pale tu, ukisoma pale hapo hapo tu, hapo hapo Luka.
Mwa hii Yohana, Luka
Ukisoma hapo hapo Luka anasema kuteketeza makanda kwa moto usiozimika.
namba ngapi? 18 hiyo.
Unashuka hapo kwa 17, chini hapo kwa 17 anasema usiozimika na kwa moyo mwingine na kwa moyo. Unaona? Hii inaonekana kila mtu kwa mwenye kisomo kifuata hiyo verse iko wazi. Inaonyesha ile tulikuwa tunaenda sema moto hakuna, inayo moto iko na yake role katika kazi ya nani.
Yeah.
Kwa maana hapa nasema makani kwa moto usiozimika. Sasa huyo moto usiozimika inaonekana sasa njoo huyo ile ubishi kwa nayo ikishaingia katika mwanadamu ni kuichochea.
Uko ndani.
Sasa na kuichochea hiyo moto ni kufanya nini? Wakati tushasafishiwa ni kufanya kazi ya Mungu.
Yaani ndio na pale uko nasikia maneno ya Mungu.
Luka 3 utashuka hapo hapo 17.
Ya ndio ndalileta tafsiri ya nani ya kubatizwa kwa moto.
Hapo nasema kisha ya huku chini nasema mtu anayebatizwa kwa moto anatoka anaanza kufanya kazi ya Mungu, kuhubiri watu. Ukifuata huku chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukifuata huku chini hapo mimi nakubali hata tulikuwa tunaenda, lakini Biblia iko wazi.
Hiyo iko wazi.
Biblia iko wazi. Kwa maana inasema kabisa.
Ni utasu.
Sorry. Mtumishi nani hapo?
Bwana Yesu
Nini hapo kuna
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nataka unieleweshe utofauti wa mbatizo wa Roho Mtakatifu kisha na mbatizo wa moto. Unitofautishe utofauti kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto unatofautiana wapi? Na kingine, kipi kinakuja mbele ya kingine?
Kenye kinakuya mbele ya hakuna, tunaona wakati unabatiziwa na Roho Mtakatifu vyote vinaingilia chali moja. Sawa. Me ile ya moto inatumika ni slow, ndio yenyewe tuko naongelea, inatumika polepole. Yaani wanamaanisha kama moto gani wanasema?
Boom.
Pako fasi kwenye umesoma pale moto wenyewe unawaka kama mapumba. Unaona ule moto kunyumba ndio tulikuwa naona hivi vitu wanachoma mapumba, lakini unaweza ona hata moshi sama haipite, lakini pako moto mule ndani. Sasa inakuwa inawaka polepole. Ile sasa yeah.
anasema moto usiozimika.
Sasa unaona hapa pako ingine somo yenyewe mtu anaweza kwa kuunganisha yako, mtu aoneshe juu. Unaona pako vitu vyenye unaona nafsi. Nafsi ndio inakuwaga. Unaona ukisoma vitu vyote. Ukisoma wala ukiambiwa nini, pale kuna nafsi ndio kwenye panakuwaga pako vitu vyote. Pako vitu vya mzuri na pako vitu vya mbaya kwenye nafsi ya mtu. Sasa na wakati roho yako ishakuya pale, ukishamchochea sana roho yako, anakuwa na nguvu na power. Ndio ile neno tena tunarudia pale kwenye mtumishi alisema kwamba nafsi na mwili vinakuwa vinapigana. Unaona vinakuwa vinapigana. Unajua vinakuwa vinapigania wapi? Vinakuwa vinapigania pale, viko nagombania pale kwenye nafsi. Juu pale ndio kwenye pako vitu vile nani? Mwili inataka vile vitu vya kimwili. Nafsi na yeye inataka vile vitu vya kiroho. Unaona? Sasa chenye kinazidia kenzake ndio unaonaga mtu vyenyewe vinaapia nani yake. Unaona? Sasa lakini kama roho wako wewe iko nguvu, anakutana anakamata vile vyenyewe viko mle vyenyewe ulifundishiwa vya kiroho. Ndio utakutana mtu iko na upendo, iko na ushirika, yani mtu, yani mambo tu ya kiroho, ya kiroho. Jua nini? Ile roho imeshatia nguvu mwili. Unaona? Na ukiangalia sasa tena uangalie, yawezekana unaweza kusema kwamba tunaona kama unajifundisha kitu. Ile kitu kinaendaga pale kwenye nafsi. Unaona? Hiyo ni nyingine somo, hiyo ni nyingine somo sasa mpaka mtu anani tena. Nafikiria hapo lakini umeshaelewa. Juu moto uko nyuma, uko polepole. Ewo uko pale juu ya kulunguza bule matabia. Juu tabia haiwezi toka ile ile siku.
Nishaelewa, lakini kama
50 bwana.
Tukiitika 70%.
70%.
Nishaelewa kama vyote vinakuja chali moya na mbatizo wa moto ni wa kutengeneza au kurunguza uchafu wa moto. Tena hapo ndiyo nakubaliana na hiyo. Sasa kisha mbatizo wa Roho Mtakatifu nao unakuja kwa lengo gani?
Ile tumefundishiwa hapa sasa, ile mtumishi mimi sikujiandaa ile mtumishi ndani anataka nani sasa bali. Yuko pale na kusikia?
Nikumbushe.
Na mimi yani mimi nilikuja hapa juu ya moto tu ni explique juu.
Ndiyo, mbatizo wa moto unakuja kutengeneza ule uchafu wa moto. Tena ukasema kama mtu baada akishamaliza kubatizwa na moto kabisa anakuwa ni mtu anaonekana tu, sababu tule tutabia tabia tunakuwa tayari tumekufa.
Kama ushabatizwa na moto ya unakuwa mtu mwingine pale.
Ya, ndio. Ndio tunakubaliana sasa hapo. Lakini sasa nataka tena unieleweshe mbatizo wa Roho nao sasa nao unakuja kwa lengo gani? Mbona tumesikia mbatizo wa moto?
Ndio kuja kwa
Bwana asifiwe. Napenda nisaidie kidogo. Juu ukisoma ukirudia hapa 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 ku Luka, Kitu ya kwanza anasema ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Inaonekana Roho Mtakatifu ni kitu kimoja, lakini iko anagawanyika.
kimo
Unaona? Ile moto iko ndani ya Roho Mtakatifu.
takatifu
Juu hapo anaanza na Roho Mtakatifu kisha anasema moto.
na kwa moto
Unaona? Juu ile moto. Juu hapo ukiangalia huku Petro wa kwanza, anza mstari wa 7. Inasema inafanya nini? Ile imani yenye uko nayo, anaenda kuisafisha. Kutosha ile uchafu, nakwambia hata dhahabu, kusema ionekane kuwa nzuri, inabidi nini? Ipitie kwenye moto.
ilunguzwe moto
Na kisha pita kwenye moto inaonekana nini kuwa safi. Unaona? Na ndio jinsi wanalinganisha na Mkristo aliyeamini, aliyopokea Roho Mtakatifu na akabatizwa kwa moto. Anasema inakuwa safi na ndani yake inaonekana kitu kinini kiko tofauti.
Ndio, lakini huko naenda mbali, huko unatafsiria mbatizo wa moto. Mimi niko hapa ku Roho.
Roho Mtakatifu.
Hii kunasema ni moto na nimeelewa. Sasa nataka nijue Roho nayo mbatizo wake unakuja kwa lengo gani?
Maana
kwa
kusudi ya
Kusudi ya huo mbatizo.
Kusudi ya Roho Mtakatifu.
Huko tuko tunaenda ni moto na nimeelewa. Sasa kusudi ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu anakuongoza.
Kusudi la Roho Mtakatifu nataka nielewe sasa huo mbatizo wa Roho Mtakatifu unakuja kwa lengo gani?
Takatifu.
Roho Mtakatifu ndio mwalimu. Hizi zote zinafuata ndio mwalimu.
Hapo kuna unajua unauliza swali unajua.
Sasa nataka wengine waelewe. Bwana Yesu asifiwe tu. Basi kwanza kaambia na yeye mwalimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, mimi nataka mtumishi mnieleweshe na mtumishi kwanza nieleweshe kidogo, kwa sababu nimechanganyikiwa na hii verse ambayo mmetusomea
Ya Luka.
ya Luka ambayo inasema 16, inasema Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza kidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na tayari
Nikasema hivi hapo.
umeshatutofautishia ubatizo wa moto ni kwamba moto inakuja mara moja na Roho Mtakatifu.
Yes.
Maana kwa uelewa wangu kwamba sasa hapo swali nataka niulize, ni vitu viwili tofauti au ni kitu kimoja lakini kinagawanyika kwa pande mbili? Hilo ndio swali langu la kwanza. Na swali la pili, mtumishi amesema kwamba huyu moto usiozimika ndio huo moto wa Roho Mtakatifu, lakini hapana, ukisoma vizuri hapo sio moto wa Roho Mtakatifu. Moto usiozimika ambao naongelea hapa ni moto wa Jehanamu, ambao yule ambaye ni makapi, mtenda dhambi, watachoma huko, kwa sababu ni moto hauishi. Labda sijui kama umeisoma vizuri hapa mtumishi.
No. Jehanamu, unaijua jehanamu?
Wacha nisome 17.
Yeah.
Inasema hivi: ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake.
Yes. Gani. Mwake.
Ina maana ngano, tukienda mfano wa ngano, ni watu walio safi, walio haki.
Hiyo yani hiyo ni example yako unapata. So rudi shuka chini.
Ndio nataka nimalizie juu ni hii swali langu lieleweshe, mnieleweshe vizuri.
Yeah.
Hii ngano ni kitu kilicho sawa, kilicho sahihi, kitawekwa ghalani, maana yake atakihifadhi katika makao yake.
Yeah. Yeah. Ni kitu gani kwa mkono?
Niko natia mfano wa mtu ambaye yuko sawa, yuko safi.
Yeah.
Anasema atamweka ghalani mwake, maana store yake, maana mahali pake. Sasa ukiendelea pale kuna ile mkato ndio umetuambia, sinaendelea swali.
Yeah. Ule mkato unaanzia kule yu.
Na hapa chini kuna mkato.
Yaani ngali phrase moja mpaka huko chini.
Yes, ndio nasema hivi. Ngano uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake. Bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Makapi ni watu wenye dhambi, watu ambao hawako sahihi.
Sasa unasikia sasa kwenye alianzia pale kulungo, sawa? Yaani lungo na makapi na nani vyote biko fasi moja. Sasa wakati vimesha kwa ile saa umesha pepeta, so unakuwa umeshajua ngano ni ya wapi na makapi iko wapi. Unaona? Shuka sema.
Asi ndio sasa mimi hapa nataka nieleweshe huu moto usiozimika sio Roho Mtakatifu, sio moto wa Roho Mtakatifu, ni moto wa jehanamu.
Asu Soma sasa, shuka ya, hata tu shuka tu.
Sio moto wa Roho Mtakatifu.
Shuka si tu sasa hivi.
Ni shuka 10 na ngapi? 18.
Malizia mpaka pale mwisho.
18 anasema basi kwa maonyo mengine mengi alihubiri watu. Inaishia
Sasa huyo moto, wewe unasema kama moto ni wa jana mwenyewe unasema.
mimi kwa jinsi naisoma hii sentence inanipeleka kwenye
Lakini ya sasa unajua moto wa jana, jana ni wapi unapajua?
si ni mahali ambapo Mungu alipawekwa ili
Jana ni pale nani iko hapa ina existe, iko inakuwa kwa mlango wa nani, ni fasi kwenye wanatupata takataka.
kuwachoma. Tuache hii, tunaongelea ambayo Mungu aliiweka ya kuwachoma wenye dhambi.
Una
Kwani hakuna moto wa kuchoma wenye dhambi?
huko si ndio sasa ile makapi sasa
Si ndio mimi kwa si ndio sasa mimi nilikuwa confused wakati alisema ni moto wa Roho Mtakatifu, nikakuwa confused.
Sasa hapa ukifuata wengine anatafsiri juu ya ile moto, ni moto inayochoma ile vitu inayokuwa ndani, uchafu uliokuwa ndani ya roho yako.
vichafu vichafu.
Haisemi moto ya jehanamu. Kisha hapa wakalinganisha, unaona hapa wakalinganisha juu ya dhahabu.
Unaona mtama.
Unaona? Wakasema dhahabu, hapo wakalinganisha Mkristo kama gisi dhahabu. Mkristo kusema angae, inabidi ile uchafu dhahabu ifanye ingae.
Unaona
Inabidi ifanye nini?
Choma kwenye moto.
Ichomwe kwa moto.
Sana mwingi.
Unasikia? Ichomwe kwa moto njoo ya nini? Ichaini. Unaona? Ukisoma soma kwanza hapa ku nani Petro. Nisomee Petro.
mtama, unaona ile moto.
Tunatoka tu katika nani? Anisomee kwanza Petro wa kwanza.
Petro.
Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza nisomee pale 7 tu. Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza ngapi?
Petro wa kwanza kidogo. Nisomee hapa hapo Petro wa kwanza 1 mstari wa 7.
Sawa sawa.
Yeah.
Inasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Amen.
Unajua ile kitu ile nani useme ikuwe kabisa perfect. Inabidi ipite nini? Unaona? Na Mkristo anayeokoka alipokea Roho Mtakatifu. Wakati Roho wa Mungu anaingia, anapata ile moto yenye inaandikiwa hapa, ina lazima isafishe ile uchafu na uonekane mwenendo wake kama huyu amekwisha kuonekana. Unaona? Juu kitu yote kusema Hata chuma kusema uiponde na lazima fanye nini?
Yeah, ipite kumoto.
Ipite kumoto. Unaona? Ikishapitwa kumoto ndio inapondekanaka, wanaiponda ndio inatoka mchuma ya mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana walilinganisha hapa dhahabu, wanalinganisha ni Mkristo.
Yes.
Kusema aonekane kuwa Mkristo aliyeokoka kamili, ni lazima apite ku haiko mimi mwenye kuipata.
Sasa mwalimu atusaidie kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafurahi sana kwa sababu tunapeana muda wa kufikiri. Unajua kuna masomo mengine unaweza kuwa uko unafundisha, yaani unaporomoka tu ukimaliza sema Bwana asifiwe tutoe sadaka tu. Lakini hii inatusaidia kufikiri. Na nilitegemea kama mwalimu wetu angetupa tafsiri nzuri ya ubatizo. Lakini bahati mbaya haikutoka kama nilivyoitarajia. Sababu tukiishia kusema kwamba ubatizo ni swala la kumdumbukiza mtu kwenye maji, tunakuwa tunakosea. Sababu mtu anapobatizwa kwa Roho haumdumbukizi kwenye maji. Maana yake ubatizo sio swala la kumdumbukiza mtu kwenye maji. Hapana. Ubatizo ni tendo au tukio linalobadilisha utu wa mtu na kumfanya mtu mwingine wa tofauti. Ndio ubatizo. Sasa tukizungumzia ubatizo wa maji, sisi wote tunaujua. Ubatizo wa Roho tunawezekana tukawa hatujui. Sasa ubatizo wa moto ni upi tena?
Ndio tumesema.
Ndio maana ninapenda nisaidie kitu kimoja. Watu wa Mungu tuelewane vizuri. Tunapozungumzia moto wa Mungu, kuna moto wa jehanamu na moto wa kimungu ambao uko mbinguni. Nisikilizeni vizuri. Na ule moto unazungumziwa wakati wa mwisho katika hukumu ya kazi za kila mtu alizozifanya hapa chini ya jua. Biblia inasema wakati ambapo wateule watakuwa wamenyakuliwa wakaenda kumlaki Yesu Kristo mawinguni, saa ile itakapofika ya kufika mbele za Bwana, kila mmoja anaendaga na zile kazi alizofanya hapa chini ya jua, na zile kazi zinamfanya Kristo amvike taji. Sasa zile taji zinakuwaga taji tofauti. Huwa kuna taji ya miti, kuna taji ya majani na kuna taji za dhahabu. Nisikize vizuri. Sasa pale kwenye taji za dhahabu, Biblia inasema hivi, kila mtu au sasa ni watakatifu, hauwezi kwenda mbinguni kama hukuwa mtakatifu. Sasa ukishafika mbinguni unavikwa ile taji, alafu pale mbele kunakuwa kuna moto ambao unakuwa umewekwa kwa ajili ya kuchoma na kuipima kazi uliyofanya. Sasa unapitishwa kwenye ule moto. Kama kazi zako zilikuwa ndogo, manake taji yako inafanana na taji ya majani. Ukipita kwenye ule moto itaungua yale majani. Kama kazi yako ilikuwa ndogo, ukipita unapitishwa kwenye ule moto, kama ulipewa taji ya miti inaungua. Lakini kama umepewa taji ya dhahabu, ile taji ukipitishwa kwenye ule moto ndio inaenda inang'aa zaidi. Ndio maana unaambiwa kuna watu ambao walinusurika katika kumlaki Bwana mawinguni. Ndio kama vile wale watu ambao amekaa miaka yote katika maisha ya dhambi, alafu dakika za mwisho mwisho ndio anamwamini Yesu, hakufanya kazi yoyote ya kuhubiri habari njema hapa duniani. Yule mtu anaweza kaenda mbinguni, lakini hawezi kupata taji ya dhahabu inayong'aa. Sasa tunapozungumzia huu moto, kama mkiniambia kwamba ni ule moto wa mbinguni ambao labda watakatifu sasa watabatizwa baada ya kuwa wamevikwa taji, hapo ndio ungeniambia kwamba mtumishi, hapo naelewa. Lakini kusema kwamba ubatizo wa moto ni ule ambao unakuwa ndio unachoma tabia. Roho Mtakatifu anapotengeneza makao ndani ya mtu, yule mtu lazima kuna tabia ambazo tena zinaungua automatically. Sasa ukiniambia kwamba Roho Mtakatifu yeye kazi yake ni kukufundisha, moto ndio kazi yake kukubadilisha tabia, hapo unakuwa mna.
Kuchoma tabia.
Ya, mtumishi unaona, okay, na mimi
Hapo mnakuwa mnanichanganya.
Sema swali langu hamjalijibu.
niongezee kidogo. Ngoja kujibi.
Sorry kidogo.
Sasa unaona
Namalizia kwa andiko sasa. Namalizia kwa andiko afu nikae.
Ndio.
Matendo ya Mitume sura 1 na mstari wa 2 hadi mstari wa 5. Biblia nasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyo uhusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana Mbatizaji, Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Siku ya Pentekoste ilipofika, kwa mujibu wa ile andiko, walibatizwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa hapa kwenye Luka 3:16 ukisoma vizuri mtumishi, huu moto unaoongelewa ni moto baada ya hukumu ambao utakuja baada ya hukumu, kwa sababu ukishuka chini tunahusishwa na habari za kupepeta makapi na nini na kutupwa jehanamu.
Sasa si ndio alikuwa anamaanisha ile kuna
Ndio maana nataka kuonyesha kwamba hapa kwenye Matendo ya Mitume Yesu anawaambia baada ya hizi siku 40 mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu ya.
Hakusema kwa moto.
Kusema kwa moto. Mwenyewe amesema kwa moto ni Yohana, na akatafsiri pale akaonesha ile nani. Ukiangalia hapa akasema yeye mwenyewe mkononi mwake kutakuwa lungo. Unaona lungo? Atapepeta ngano na makapi. Afu makapi.